Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Eda.
Uko vizuri?
Ah, sana.
Mambo yanakwenda?
Ah, asalamu alaikum.
Mambo ya Morocco bado yanaendelea kuwa mazuri.
Mimi sasa hivi najua Kiarabu. Alhabib, come to Morocco Alhabib. Mashkulan. Mashkulan. Ya marhaba, ya marhaba Alhabib. Mashkulan.
Mmoja wa watu ambao wanahuzunika sana kwamba kufahamu kwamba leo ndio siku ya mwisho kuwa hapa.
Khalas, khalas. Ah, mimi nahuzunika sana kusema kweli, kwa sababu tu hapa ndugu yangu kameramani hataki kutuonyesha chumba hoteli nilofikia.
Mazoea.
Ni wivu tu, lakini kusema kweli nimelala vizuri, alafu mwenyewe mpaka asubuhi una enjoy, yani I say treatment ya ki VVIP ni treatment ya ki 5 star hotel, of course una enjoy na yote yale kwa sababu ya Simba. Nasema ukweli, kama itatokea nitasafiri tena, nitaenda na Yanga, lakini waanzilishi Simba ndo waanzilishi wa kuifanya mimi niione Morocco, na Simba ndo waanzilishi wa kuweza kuenjoy maisha namna hii. Kusema ukweli, asubuhi unapata chai nzuri, unajichagulia tu unataka nini, mchana lunch moja heavy, unajichagulia tu buffet la maana, dina nyingine tena, yani unaamua ule milo mitatu au miwili, ni wewe mwenyewe utaamua, lakini mwisho wa siku Simba ndo amefanya hayo yote. Kwa hiyo Simba leo ameweka muhuri kwenye moyo wangu kwamba ni moja ya timu ambayo imenifanya na mimi nikavuka boda. So ukiona nachambua mpira vizuri na enjoy, Simba amefanya jambo katika mwaka huu. Sio kwamba amenisafirisha, nimelipa dola 1200, lakini wao ndo walionifungulia dunia, kwa sababu dola 1200 sio kitu kama hujasafiri na ndege ya mama. Twende zetu kwenye maswali yako ya msingi mara baada ya kusifia maisha huku mazuri.
Sawa, na hili ndio lililotuleta huku ambapo leo tunakwenda kushuhudia fainali ya kwanza kabisa ya kombe la shirikisho ambapo Simba ataalikwa na Berkane kwenye dimba la Manispaa ya Berkane. Na jana tumeenda kushuhudia kuona mchezo huo, pichi iko safi kabisa. Watanzania wengi macho na masikio yao yapo huku. Tuambie kwa namna ambavyo umetazama, lakini Simba namna ambavyo wamejipanga kuelekea kwenye mchezo huu, nini ambacho unakiona?
Yes, ameuliza vyema, na of course tulikuwepo kwenye uwanja wa mazoezi kwa siku ya jana ambapo ndio mechi leo itachezwa. Wanasema one day before lazima timu ngeni ifanye mazoezi, na hakukuwepo na kipengele chochote cha kuwazuia Simba kutokufanya mazoezi. Wakati wa mazoezi nilikuwepo pale, na wakati wachezaji wanashuka nilikuwepo pale. Wachezaji wamewekewa guard of honor. Guard of honor maana yake unajua vizuri, heshima, kwa maana viongozi wa Simba wamekaa upande huu na upande huu, alafu wachezaji wanapita. Wamewapa wachezaji heshima kwamba ni fainali. Kwa wamewapa wachezaji heshima wakiwa wanashuka kwenye basi, upande ule nimemwona mzee Azim Dewji, upande huu nikamwona mzee Dalali, nikamwona Murtaza Mangungu, nikamwona Try Again na viongozi wengi, Swedi Kwabi na wengine walikuwepo pale kwa ajili tu ya kutia hamasa. Lakini wakati huo pia naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma naye akiweka guard of honor kwa wachezaji. Ile kwanza inawa motivate wachezaji, inawaonyesha kwamba wao ni wakubwa na wamefanya jambo kubwa hadi kufika fainali, na inaendelea kuongezea morali kwamba kuna watu wako nyuma yao. So ile tu imewafanya wachezaji wawe na motisha na motivation ya maana sana. So ukirudi kwenye mazoezi ya jana wameniimpress. Unajua sijawahi kupata kuona mazoezi ya namna ile mimi. Nimewahi kushuhudia mazoezi ya mechi za ligi kuu, Simba dhidi ya KMC. Wana enjoy tu, wanatembea uwanjani nini. Nimewahi kushuhudia mechi mazoezi dhidi ya Yanga hivyo kawaida, mazoezi dhidi ya Mashujaa kawaida, lakini mazoezi ya fainali kwanza walifanya ile ya kawaida, kuruka koni, kuchangamsha changamsha miili. Baada ya hapo wakawa wametenga upande wa kulia na kaskazini na kusini, kwa maana wacheze mpira, wale wakavaa hizo wakawa wanacheza. Sasa ile ikaonyesha userious Simba walionao kwa wachezaji, namna ambavyo wanaenda kukabili leo hii fainali. Kwanza namna ambavyo walikuwa na kasi kwenye mazoezi, unaweza ukajiuliza maswali, hey, ni mechi ya fainali ama ni mazoezi tu? Kwa sababu wachezaji unaona kabisa kocha kwanza wote wamesimama, kocha msaidizi yuko kule, Matola yuko kule, Fadlu Davids yuko kule, kocha makipa yuko kule, yule jamaa video analyst yuko huko anachukua matukio yanayoendelea, wanapiga mpira hasa ndiki linachezwa, lakini ni mazoezi. Na kuna muda karibia Valentino Oma muumize Musa Pinpin Kamara, na of course hii inaweza nikaendelea kutoa ushauri. Musa Kamara huwa sio mzungumzaji, anapaswa kuongea. What if jana mfano ingetokea ameumia, I say kwa bonge moja la pigwa. Unajua ilipigwa alafu nje ya 18. Valentino Oma akataka kuijaza, Musa Kamara anafika naye akataka kupunch, wakawa wamedondoka wote chini, wakawa wanaangaliana pale, nini tena hiki?
Lakini bahati nzuri hawakuumia. Kwa walikuwa wanafanya mazoezi ya nguvu haswa kwa ajili ya mechi ya leo. Nyuso za wachezaji, body language zao zinaonyesha kwamba wanautaka mchezo kufika fainali, na nilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wachezaji. Shomari Kapombe anasema amecheza Simba misimu mingi na amewapa makombe misimu minne mfululizo, amefika robo fainali za kutosha. Nimeongea na Zimbwe pia the same, anasema amefika robo fainali nyingi, lakini pointi yao kubwa ni kwamba wanataka waache alama, legacy. Hata ikitokea Zimbwe anaondoka, anatandika daruga sasa anaenda kutafuta maisha sehemu zingine, au anaondoka kabisa kwenye mpira, au ameshaifanyia Simba kitu, kwa maana amewapa kombe la Afrika. The same Shomari Kapombe naye hivyo hivyo, naye anasema siku ikitokea amemaliza mpira wake anapaswa kukumbukwa kwa kabati la Simba kuwa na kombe la CAF. Kibu Dennis anasema of course career yake amenufaika zaidi akiwa Simba, imemfikisha fainali, ni heshima kubwa sana kwake, lakini anatamani kombe hili liingie kwenye kabati la Simba. Wana makombe mengi sana, lakini hili la CAF kwao lina faida kubwa zaidi na la heshima kubwa sana. Mwingine anayezungumza ni Joshua Mutale. Can you imagine Joshua ametoka kuzungumzwa ambao jamaa ameisha, lakini amepata confidence, amerejesha tabasamu. This time naye anataka pia kombe. Mutale na pamoja Mpanzu pia naye hivyo. Kwa hiyo wachezaji miili yao inaonyesha wanataka mchezo. Ukija kiufundi, Simba wana utaalamu, hasa Fadlu Davids. Jana kwenye press ulimsikia anasema yeye anafahamu Berkane in and out. Ogopa memo. Yaani mtu ogopa sana hiyo kitu.
Kujua ndani nje,
Mfano wewe kama uko yani uko open, unaongea vitu vizito wewe hadharani sana.
maana kama uko wazi, uko tu
Yaani mtu akikujua, ogopa. Mtu akisema nakufahamu it's well, ila nakujua hatari.
akujua
Nje ndani, yani nakujua in and out. Yaani nje ndani.
ulivyo,
Sasa Fadlu kaongea kwenye press.
anakuchongea picha.
Sasa jana tunajiuliza Fadlu aogopi maneno mazito anaongea hadharani? Hawa jamaa ingawa alikuwa anapiga umombo mzuri, Waarabu si wana Google, wanaweza ka translate. Jamaa haogopagi yule, anaongea anasema hawa mimi nawafahamu nje ndani, kwa sababu kipindi akiwa Orlando Pirates kama kocha msaidizi washacheza nao. Tena mechi ilipelekwa kule Nigeria, anawajua hadi kwenye mikwaju, lakini anawafahamu vizuri akiwa Raja Casablanca anawajua, akawataja hadi wachezaji, akawamention wachezaji hatari kina Yusuf Dayo, kina Osam, wote anawajua. Ndio kitu ambacho kinakuwa kinambeba Fadlu Davids. Akishakwambia mfano kama wale Stellenbosch, Fadlu alisema anawafahamu in and out. Yeye akiwa Maritzburg United kule alikuwa amekutana nao, akiwa Orlando pale anawafahamu. Maeneo tofauti tofauti alipokuwepo alikuwa anawajua. Na mwisho wa siku ile goli moja tu la Zanzibar, yeye akasema linatosha sana, na akaenda kule kukaza. Kwa hiyo kama aliwafahamu na akawaletea Simba matunda, ina maana anawafahamu pia Berkane, anaweza kufanya kitu. Of course ukiangalia timu nyingi za Afrika Kaskazini zinakuwa ngumu sana kufungwa nyumbani, hasa Berkane. Amecheza mechi zake, kashinda, anashinda 5, anashinda 4, amempiga ule Stellenbosch goli 5, akampiga huyu nani aliyotoka juzi Constantine goli 4. Kwa hiyo anafunga magoli mengi, lakini unamfunga Simba ambayo sasa imeshawekeza kwa vijana wadogo wenye damu changa, vijana ambao wana uchu, vijana ambao wanashika mbinu za kocha haraka. Kocha anaweza akasema okay fine, ngoja tuwape mpira, ngoja tuwape wao mpira wa ucheze, alafu sisi tunajua tutawazuia kwenye zoni ipi. Wao watakaa pale kati, watakuwa wanawazuia wasiende kwa gasi mabeki wao. Yaani wao kwenye base ya midfield, naamini leo Simba ndo watakuwa imara zaidi. Kuna mfumo ambao niliuona mechi yao ya Simba dhidi ya KMC, nikawaambia watu huu ni mfumo ambao Fadlu anaupiga kwenda kwenye mechi dhidi ya RS Berkane. Alikuwa anatumia 3-5-2, anajaza viungo watano pale. Kagoma ngoma, alafu anamshusha Kibu na yani anawashusha watu wacheze chini pale. Alafu Mutale anakuja kwa join baadaye, kwa maana anataka mabeki wake wasisumbuliwe. Yule Osam ambaye ndo anatajwa li forward la hatari kwa sababu amehusika kwenye magoli na ndio top scorer wa Berkane kwa sasa. Yule Osam pia yeye ndio aliwafunga wale Constantine, alihusika kwenye goli 3, alifunga 2 akatoa assist 1. Kwa hiyo anatakiwa alindwe kabla hajawakuta kina Chamuka Rabwe na mwenzake Hamza Ngoma, Fabrice pamoja na Kagoma mmalizana naye. AHOUA majukumu yake mengi sio kukaa na mpira, kuhakikisha watu hawatembei kwenye mianya. Kwa hiyo inaweza ikawapa faida kubwa, na alisema jana, kama mlisikiliza vizuri, sijui unasikiliza, ulisikiliza?
Press,
Ulisikia fresh? Aliwagusia Al Ahli Tripoli. Ulisikia hiyo? Akasema Al Ahli Tripoli ni moja ya timu tishio pia. Akawabana. Akawabana, alivyowabana wakashindwa kupata goli ugenini pale Libya. Na walikuwa wanakuja kina Mabululu hawa, kila ukicha Mabululu huyu. Lakini jamaa alifanikiwa Simba kutoka suluhu pale. Wakaenda kwa Mkapa, jamaa akapata goli Mabululu, Simba akapata 3 na nyingine ya offside ikakataliwa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama aligusia Al Ahli Tripoli, na always kwenye interview zangu nimekuwa nikisema. Kwa hiyo mimi pia niko kwenye ubongo wa Fadlu. Fadlu sasa hivi anapaswa awe ananitumia mimi kama VAR yake.
Nukuu, kwa sababu nilisema kama alifanikiwa kuwafanya Al Ahli Tripoli wasitambe nyumbani kwake, anaweza akafanya dhidi ya Berkane, kwa sababu ukiangalia Tripoli Libya naye ni wa moto. Kwa hiyo kwa Berkane pia he can do something. So to me naamini ni mechi ambayo Simba wakienda kwa mkakati, kwanza hakuna haja ya kupoteza mipira na hakuna haja ya kupoteza muda, lakini kingine hakuna haja ya kusema eti wachezaji wawe binafsi. Unaona siwezi kufunga, mpe mtu afunge, waache binafsi. Kingine wasikae sana na mpira, unaweza ukapigwa kiatu ukakosa second leg kwa maana ukaumia, lakini unapopata nafasi nje ya 18 jaribu, hakuna kuremba. Lakini pale leo lazima waanze na huyu Lionel Kobisi Ateba.
Sawa, umezungumzia ishu ya historia nzuri ya Berkane kwenye uwanja wake wa nyumbani na hiyo inafahamika hivyo. Sio tu kwao lakini pia Simba na wenyewe wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani huwa inakuwa hivyo hivyo. Pengine ni mchezaji gani ambaye wa Berkane ambaye atakosa mchezo pengine itakuwa ni faida kwa Simba, lakini kwa Simba ambaye atakosa kwenye mchezo wa leo pengine inaweza ikawa sio faida kwa upande wao.
Swali zuri na za kikachero. Tangu juzi jana nilikuwa nafuatilia taarifa, afu Berkane walipotea mjini hapa kwa waonekani. Jana tumeenda kutembea ndugu yangu na ndugu yangu Petro Mzigu huko katikati ya mji huko, tulikuwa tumeenda kutafuta mashawarma kuenjoy maisha, tukakuta basi lao limepaki huko wanaweka mafuta, sijui kwa wametoka wapi.
Na mipango yao
Lakini wale jamaa bana, taarifa ambazo zinamuumiza kocha wao kichwa, wanaenda kukosa nyota wao wawili muhimu sana.
wa Berkane.
Ehe, na ni taarifa ambazo ziko well confirmed, ingawa wao hawataki kusema kwa sababu ya pressure. Wachezaji hao ambao wanakosekana ni eneo la beki. Huyu mwamba anaitwa Haitam Mnato. Huyu hata Mnaut, huyu anacheza ni mzuri sana kucheza kama beki wa kati, lakini pia anaweza akatoka pembeni. Wakati huo pia wanaenda kumkosa mshambuliaji namba 2 Paul Basene, ambaye Paul Basene huyu mara nyingi anaenda kumjoin au anaenda kumpa backup Osam, ambaye Osam ikitokea amebanwa sana anaingia yeye, anaenda kumpa backup, lakini sometimes pia wanaweza wakamtumia kama winga. So leo ana majeruhi na wakipambana wanaona kabisa kwenye mechi ya leo hatakuwa na uwezo wa kuweza kucheza, lakini pia pamoja na Haitam Mnaut. So kuwakosa hawa jamaa wawili inaweza pia ikawa na faida kwa Simba. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa na squad ya wachezaji wote wenye quality alafu unakosa wengine, inakuwa inaleta mashaka, kwa sababu mfano Osam ameumia au Osam lese labda amebanwa, mbinu zake zimeisha, huyu ndio tegemeo huyu sasa. Paul Bassene hayupo, ina maana ataingizwa mtu ambaye ni third option au fourth option, kitu ambacho Simba wanaweza kawa na faida zaidi. Kwa hiyo naamini kwa namna ambavyo wachezaji hawa wataenda kukosekana, Fadlu Davids anaweza akatumia mianya na kufanikiwa kuwamaka hawa jamaa wengine. Mtu kama Yusuf Dayo, Simba hapaswi kumruhusu, ni beki wakati anatoka anapanda hadi juu kwenda kurusha mipira. Kwa hiyo wanapaswa kushika wachezaji watatu muhimu ili wasitembee. Osam asitembee kabisa. Ukishamzuia tule pale umemaliza game.
Kwa mnyama kikosi chake tuambie kwa kile ambacho Fadlu pengine akikitumia hicho, mnyama watake wasitake Berkane hawachomoki leo.
Swali ambalo usingeniuliza leo ningekushangaa. Maana wadau wanatusikiliza, tuko Morocco, tumesafiri tuna na ndege ya mama.
Ni hili.
Wao hawajui chochote, sasa hizo wanatusikiliza sisi. Kikosi ya Simba ambacho natamani sana na kila nikilala nikiota na kiona hicho kikosi. Musa Pinpin Kamara as usual yuko pale.
Namba 1.
Yes. Na najua fullback ya kulia Shomari Kapombe kama kawaida mkongwe.
Kocha wake.
Pacha wake Mohamed Hussein Shabalala no doubt. Mabeki wa kati natamani leo Hamza kama kawaida atasimama, no doubt, hakuna changes hapo, lakini lazima Chamou Karaboue leo aje achukue nafasi yake. Chef Ondo Malone ni mzuri kwenye press conference kwa sasa, yani sio mzuri sana uwanjani, hasa kwenye mechi za mikiki mikiki, usinichekee.
Tuendelee.
Kwa hiyo of course jana uliona ametikisa press, watoto wamecheka, lakini kusema uwanjani ni mzuri akiwa na mali mguuni kupiga long pass, lakini akipoteza tu mpira kwenda kuokoa ni ngumu sana, na anaweza akasababisha hatari, sababu anapenda kurudisha pasi za nyuma. Pasi za nyuma nyingine hazina uhakika, anapiga hazifiki kwa uhakika, mara yeye na Kamara hawana mawasiliano. Lakini Chamou Karaboue yeye anataka namba, ogopa sana mchezaji. Unasemaje bwana?
5, namba 5.
Nani? Hamza. Nimeanza na Hamza kaka. Mlikuwa mnanongonezana hapa eh?
Tumemaliza. Tuko sawa, tuko sawa.
Mambo mengine si mnamaliza huko kwenye kama kazi.
Umeshaanza pin pin, umepiga mapacha hawa Shomari na mwenzetu kule.
Petro kazi bwana. Petro mnapigana sound. Si kule kwenye choo. Bwana, nasemaje? Hamza pamoja na nani? Chamou Karaboue. Viungo Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma. Tayari hao jamaa wamematch katika eneo lao.
Ndio.
Kule atakula mbavu moja Kibu Dennis, kule atakula Elie Mpanzu.
Ndio.
Jean Charles Ahoua, he must start leo kwa sababu tayari ana hiyo experience, anapiga mashuti ya mbali, anajaribu. Alafu baadaye Mutale atawajoin pale. Na mwisho kabisa juu pale Leo atasimama mnyama mmoja Kobis, Lionel Christian Ateba, Kobis lenyewe la kwenye Kombolela pale kwenye sinema zetu pale Azam TV. Atasimama pale Kobis Ateba. Kwa sababu gani Ateba? Leo Simba hawahitaji matokeo ya magoli mengi. Simba anahitaji kujilinda. Wakipata matokeo basi wana uwezo wa kuendelea kulinda hilo goli. Sasa wanamweka Ateba aweze kuwazuia kina Dayo asipande. Dayo si ana wenge, Dayo anapenda kupanda sana. Sasa Ateba likikaa pale anawagadi wale pale, anawahold wasitembee. Kina Osam inabidi ashuke kwenda kutafuta mpira chini, hata akae apige kambi kwenye lango la Simba. Unamweka Kobisi Ateba, unamaliza shughuli. Alafu mwisho baadaye anakuja kuingia Steven Desse Mukwala. Oya, oya, oya. For the first time finali ya kwanza unaweza ukasikia Simba anaondoka na ushindi kwenye uwanja wa Manispaa ya Berkane. Trust my words. Na of course Simba ameungana viongozi na wale wa zamani, mashehe, sasa hivi tunaona watumishi wa Mungu wanaomba. Kwa hiyo lolote kwa Simba leo linaweza likawa jema.
Shukrani sana.
Bwana.